Yo, hujambo? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Utajua aje huyo mwanamke ambaye uko na yeye ameshawahi zaa na labda hajawahi kukuambia ako na mtoto? Unajua madem siku hizi wengi they are not honest. Unaweza ukaishi na mwanamke miaka mingi sana bila ya wewe kujua ako na mtoto ama alikuwa na mtoto, kwa bahati mbaya maybe alikufa ama yupo baba yake alimkataa, yaani mtoto, baba ya mtoto alikataa ku take responsibility, na huyu mwanamke anaogopa kukuelezea kwa vile pia anaogopa kukulose. My sister, if you are watching this, it's good to be honest with your man from the word go. Kama atakupenda akupende na mtoto wako. Kama anakupenda we na hapendi mtoto wako, then you as a woman usiogope kulose huyo mwanaume because that man hakupendi. Umeelewa? Na pia kuna ule ambaye atapretend kuwa anapenda mtoto wako ndiposa aweze kukua tu na wewe, akuwa na kutomba tu. You need to be very careful. Kuna wanawake wengine they will neglect their children. Watatupa mtoto wao kule mashambani ndiposa aweze kupata bwana yule ambaye atampenda. Alafu because of the fear of losing this man, utafanya nini? Utakataa kumwambia ukweli ama utamficha? And let me tell you something my sister, ile siku atakuja kujua kuwa uko na mtoto na umekuwa ukificha, hiyo ndio wakati utampoteza. Labda ungemwambia ukweli haungempoteza, ila angekupenda zaidi, lakini kwa sababu you are not honest, atashindwa. Kama hii ya mtoto hukumwambia ukweli, ni ngapi ambazo umemficha? So it's better and it's good to be honest from the word go. Kuna yale mambo ambayo hauwezi ficha milele, na labda ile siku itakuja kufunguka, itakuja kufunguka vibaya sana. Dalili ya kwanza kwa yule mwanamke ambaye amejifungua, amezaa, wakati mwanamke anapata mimba, periods huwa zina change, periods zako huwa zina change, na wakati ina change inamaanisha kuwa hiyo miezi 9 yote hatakuwa na periods, na ile siku atajifungua periods zake zinaweza zikarudi within 6 weeks after kuzaa, na sio hati itakuwa iko hivyo siku zote, itakuwa ina change, itakuwa inabadilika badilika, na periods zinakuwa zinatoka zikiwa na uzito sana ama zinatoka mingi. Na we kama mwanadada utajuaje kuwa hiyo periods ambayo zinatoka ni mingi sana? Hata we mwanaume utatambua vipi huyu mwanamke ana experience periods mzito sana? Na hii ni dalili moja kuwa huyu mwanamke either alifanya abortion ama ako na mtoto na anakuficha. Ikiwa uko makini sana wewe kama mwanaume kuangalia periods zako za mwanamke na periods zake zinatoka kivipi, kwa sababu kuna wanaume wengine mwanamke akiwa kwa periods hawananga shughuli, instead badala hata amsaidie. Unajua kuna wanawake ambao wakiwa na periods, huo ndio wakati ambao anakuhitaji sana, na labda pia anataka kutombwa zaidi, unaelewa? Na sasa wewe mwanaume unasema siwezi ogelea kwa mtoni mchafu, wacha niende nitafute mtoni msafi. Unamwacha hapo anahangaika na yeye wewe umeenda huko. Sasa huna shughuli, huwezi hata jua cycles zake ziko vipi. Kumpafu hii. Sign number 1 ya yule mwanamke ambaye ana produce periods mob ama periods mzito, kubadilisha pads kila after almost 1 hour. 1 hour ndio huyo ameenda kubadilisha pads. 1 hour ameenda kubadilisha pads. Periods zinatoka mingi ama inatoka ikiwa mzito. Anakuwa weak. Unaona mwanamke ako na periods ama periods zake zinaanza kutoka, anakuwa ako very weak, alafu anakaa mtu ambaye amechoka sana. Ama unamuona anakuwa anakaa mlevi mlevi kama periods zinataka kutoka ama zinatoka, anakaa mtu ako mlevi mlevi hivi, si ati amelewa, lakini unaelewa kitu ambaye ni anakuslag slugging slugging.
Sign number 2, ngozi yake huwa inabadilika. Kuna sehemu kwa mwili wake, sehemu tofauti tofauti kwa mwili wake ngozi inabadilika. Kwa mfano, unaweza pata mwanamke alikuwa na pimples. Wakati mwanamke unapata uko na periods, not periods but ukiwa na mimba, kuna vile venye unaona pimples kubwa kubwa zinatoka. Alafu kwa bahati mbaya hizi pimples zikatae kupotea, zimekusha kuachia mark. Another place ni ngozi yake anaanza kukuwa na stretch marks. Kwanza huku kwa tumbo yake, huku kwa tumbo, kwa kama kando kando kama kwa kiuno huku anakuwa na stretch marks. Alafu jambo lingine anakuwa na line hapa, ni kama ushaiona mwanamke ako na line hapa kwa kutoka kwa hapa kwa nini kwa tumbo ikiteremka ikienda mpaka kwa abdomen huku, unaweza fikiria kuwa alifanyiwa operation, kumbe sio operation. Hiyo ni sign ya mwanamke ambaye alikuwa na mimba akajifungua. Sign nyingine ni na wale stretch marks ambao kuna wengine hizo stretch marks zinapotea na zingine hazipotei kikamilifu mpaka atumie medication fulani kupakapaka zipotee. Tuko sawa? Sign number 3. Hii ndio maana unapata mwanamke akiwa amezaa anakuwa mrembo kushinda yule mwanamke ambaye hajazaa. Na sisemi tu urembo kwa sura, bali ila pia kiuno chake, yani hips zake zinakuwa zimekuwa pana. Na ni kwa nini hips zake zinafura, anakuwa msexy zaidi? Anaweza kuwa amefura, ametengeneza, imekuwa shape, imekuwa fiti, ama kuna wale ambao wanakaa tu sasa balloon, hips zinakuwa kubwa. Ni kwa sababu mwanamke wakati anajifungua kiuno chake, ile pelvic lazima i-expand. Iki-expand ndio mtoto atoke, na iki-expand hivyo kiuno, hizi hips zake hazitarudi. Umeelewa? Kuna wale ambao zinaweza zikarudi, lakini haitarudi kikamilifu vile ilikuwa mbeleni. So ndio maana unapata mwanamke ambaye amejifungua hips zake zinakuwa kubwa. Tuko pamoja? Yes. Jambo number 4, sign number 4, nywele ya mwanamke. Kuna wale wanawake ambao akiwa hajajifungua nywele zake zinakuwa ziko intact, zinakuwa ziko strong. Wanawake wengi ambao wamejifungua nywele zao huwa zinadondoka, na si ati ni mgonjwa, hapana, huwa zinachomoka tu because inakuwa amebadilisha kubadilika kwa hormones, sijui mnaziita aje, inaitwa estrogen. Yeah, estrogen. Hii ni sababu ya estrogen, nywele yake inakuwa ikichomoka, akisonga nywele siku nyingine unaona huku imechomoka, akisonga. Ndio maana unapata wanawake wengi ambao wamejifungua wanavaa wig. Now you know, wanawake wengi ambao wamezaa nywele zao haziko strong, change off, kubadilika kwa estrogen, hiyo inafanya nywele inachomoka chomoka. Texture ya nywele pia inabadilika, hiyo texture yake inabadilika, either ikuwe soft ama ikuwe ngumu, lakini kukua ngumu is not, yeah, inakuwa challenge kidogo, lakini soft sana. So nimesema either itakuwa ngumu ama itakuwa soft. Texture ya nywele inabadilika. Hiyo ni dalili, hizo ni dalili za wanawake ambao wamejifungua. Sign number 5. Hao ndio wao wanasema ati ukitaka kujua mwanamume ako na kuni ndefu, angalia vidole. Size ya vidole vya mguu na mguu huwa inabadilika. Usishangae mwanamke alikuwa anavaa size number 14 kiatu, lakini after amezaa anavaa number 15. Kwa sababu wakati mwanamke ako na mimba, miguu zao huwa zinabadilika. Unapata mguu imefura, eh? Lakini baada ya kujifungua inaacha kufura, lakini size ya mguu inakuwa imeongezeka, vidole pia vimerefuka.
Hapo ndio mahali unapata watu wengi hukosea. Unasikia mwingine anasema ati huku nyuma ya mguu inakuwa imepanuka hivi, imepanuka hivi. It's because pressure. So ile pressure kwa mguu inafanya huu mguu wake inabadilika na inabadilisha size ya mguu. Watu husema mguu, unaangalia kwa mguu. Ni nini unakuwa unaangalia kwa mguu? Hapo ndio mahali pale wenye wengi huwa wanakosea, hawakuelezei ni nini huwa inasababisha hiyo mguu kuchange na size ama kukua iko hivyo. Tuko pamoja? So size ya mguu na vidole vya miguu hubadilika. Tuko pamoja? Sign number 6, vidole vya mkono. Vidole vya mkono hubadilika na size pia, lakini hivi nayo virefuki sana, ila pale kwa joints ya mikono zinakuwa ziko flexible sana, yani zinakuwa ni kama zinakaa kama weak kidogo, hazina ile nguvu zaidi vile ingekuwa pale mbeleni. Saa hii inakuwa iko very flexible kushinda vile zilikuwa mbeleni before azae. Alafu sign number 7, matiti inabadilika. Hii nayo ni normal ama ni common kwa watu wanajua matiti hubadilika na size, lakini hii ndio swali. Kuna wale wanawake ambao hawajazaa lakini nyonyo zao zime boom. Ni kwa sababu ya kunyonywa. Zinanyonywa, kushikashikwa, kushikwashikwa, kufinywa, kunyonywa inasababisha nyonyo inakuwa kubwa ama ina drop. Lakini pia hii ni dalili ya mwanamke ambaye amezaa kwa sababu ya kunyonywa, kushikwashikwa na kuchange kwa mwili wake kwa sababu ya maziwa. Naelewa? Yes. Alafu pia zile nipples zinakuwa black. Nipples zinakuwa black. Tuko sawa? Yes. Ukitaka kujua mwanamke ambaye amezaa na yule ambaye hajazaa, angalia zile nipples, utajua huyu amejifungua ama huyu hajawahi jifungua kwa sababu ya kunyonywa. Alafu yes, number 8, mwanamke anakuwa ako very sensitive upande wa kukunywa pombe. Alikuwa akikunywa pombe before akuwe na mimba, na alikuwa anakunywa tena sana, lakini all of a sudden unaona mwanamke anabadilika, anakuambia, "Ai, mimi siku hizi sikunywangi pombe," ama, "Ai, sikunywangi pombe sana," kwa sababu amekuwa very sensitive kwa hiyo pombe. Unapata kama alikuwa anakunywa kukunywa kukunywa, lakini all of a sudden amebadilika, anakunywa lakini hakunywi tena sana, hakunywi vile alikuwa anakunywa mbeleni. Akikunywa kupitisha, anafanya kaa anatapika, ama anaanza kusikia ni kama hajisikii poa. Na si wote, kuna wale wanakuwa wako addicted, sawa, especially kwa wale wanawake ambao walistop kukunywa pombe baada ya kupata mimba, alafu anarudi kukunywa pombe baada ya kuzaa, anakuwa na kizungumkuti, ni kama ni laana, anakuwa ako very sensitive kwa pombe. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika hii channel, please finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video tamu kama hii unakuwa amongst the first people kukuwa notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Thank you so much for watching up to now. I really do appreciate. Kama ungependa kusupport Mr. Kuni, that is my M-Pesa number and that is my PayPal account. Please support whichever way you can, na tuonane kwa hiyo next video.